Karibuni wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya leo. Leo Jumatano tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2022. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza inatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 10 aya ya 5 hadi ya 7 na aya ya 13 hadi ya 16. Na somo la Injili inatoka Injili kadiri ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 27. Tusikilize somo la Injili. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae Mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Neno la Bwana. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, katika simulizi la Injili tulilosikia tunajifunza vitu vitatu. Mosi, umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hapa tunamuona Yesu akimshukuru Mungu Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwaficha mambo ya ufalme wa Mungu watu wenye hekima, akili, kiburi na majivuno kama wale wa miji ya Kiyahudi ya Korazini, Betsaida na Kapernaumu. Hawa Yesu aliwahubiria tena akifanya miujiza mingi, lakini hawakuipokea habari njema na kutubu. Wakabaki na ukaidi wao uliojengwa kwenye hekima, akili, kiburi na majivuno ya kibinadamu. Kwa Yesu kumshukuru Mungu haina maana Mungu ndiye aliyesababisha Wayahudi wale wawe na shingo ngumu kwa neno lake, bali anataka kutufundisha kuwa Mungu wetu daima uheshimu utashi wetu unaotokana na hekima yetu, akili, kiburi na hata majivuno yetu inayotupelekea tushindwe kuipokea habari njema, kutubu na kuongoka. Kumbe si Mungu ndiye aliyekuwa chanzo cha anguko la wale Wayahudi katika miji ile, bali ni wao wenyewe ndio walikuwa chanzo cha anguko lao kwa kumkataa Mungu na habari yake njema, na si kwamba Mungu aliwakataa. Kama Mungu angekuwa amewakataa, basi asingeruhusu hata mwanaye wa pekee kwenda awahubirie. Hii ndiyo sawa na kusema sikio la kufa alisikii dawa, au mtoto akililia wembe wacha umkate. Yesu anamshukuru Mungu kwa kumtuma kuhubiri na kwa kuheshimu uhuru na utashi wa wale waliohubiriwa. Pili, tunajifunza kuwa Mungu aliwafunulia watoto wachanga masikio kuweza kusikia, kuipokea habari njema na hivi kutubu na kuongoka. Watoto wachanga hapa wanajumuisha wale wote walioamua kujinyenyekesha dhidi ya hekima ya dunia, akili, kiburi na majivuno. Katika kundi hili tunawataja mitume 12, watoza ushuru, makahaba, akina mama, wachungaji na hata wapagani na watu wa mataifa mengine. Hawa wote kutokana na kutanguliza uchanga na unyenyekevu wao waliweza kuisikia habari njema ya Yesu, wakaiamini, wakatubu na kuongoka. Tatu, Yesu anatuonyesha umoja na ukaribu alionao na Baba yake kiasi cha si tu kukabidhiwa vyote na Baba yake, lakini pia kumwakisi Baba yake kwa kila kitu. Hivi kwa Yesu ndimo tupatapo njia ya uhakika ya kumfikia Mungu. Tumwombe Mungu aendelee kutujalia neema za kuwa nyenyekevu na wasikivu kwa neno la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Padre Pasco Kamugisha wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.